Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Asante tena zaidi kwa wale ambao wote mnazidi kutupea subscription pamoja na support kila siku. Nimeweza kupiga hesabu tangia asubuhi mpaka sasa hivi sijaweza kupata jawabu halisi mahala ambapo taifa hili la Kenya tunaelekea chini ya utawala wa Rais William Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua. Yaani Mkenya wa kawaida anahangaishwa left, right and center na huu utawala wa Kenya Kwanza. Mkenya anaongezewa taxes, Mkenya analala, sometimes anaamka anapata kwamba kazi yake imeweza kupotea. Mkenya analala na kuamka anapata kwamba karo zimeweza kuongezwa shuleni, na huu utawala wa Kenya Kwanza ambao uliweza kuwapea Wakenya imani kwamba watakuja kurahisisha maisha hapa nchini. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kuongezea msumari moto kwenye kidonda ni kwamba watu ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kuwapea ulinzi, usalama pamoja na utulivu wa Kenya hapa nchini, na wao wameweza kugeuka kuwa makachinja na kuwa majambazi ambao wanawahangaisha wananchi kila siku, asubuhi na mchana. Namaanisha nini mpenzi mtazamaji? Hapa nchini watu ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kuleta usalama na utulivu ni maafisa wa polisi. Wao ndio wanafaa kuweza kuleta usalama kwa wananchi, kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya nini, wako na usalama, kwa sababu wananchi wao ndio wanatoa taxes ambazo zinawalipa mshahara kila siku. Mbona nazungumza hivyo? Kuna kisa ambacho tumeweza kupashwa hapa kwamba katika kaunti ya Bungoma maafisa wawili, mmoja wao ameweza kutiwa mbaroni na mwingine kutoroka baada ya kuweza kuvamia wananchi mwendo wa usiku wa manane wakiwa wanataka waweze kupata huduma, yaani services. Sasa hebu niambie mpenzi mtazamaji, wewe ni mtu ambaye uko na duka lako, wewe ni mtu ambaye uko na mkahawa wako, mtu akuje kubisha usiku wa manane eti kwamba ufungue mkahawa ama duka yako usiku wa manane saa 6 ama saa 7, umfungulie, umpee services, kama ni kuuza duka lako, kama ni mkahawa wako, utafungua kweli? Hata wewe utashuku aidha hawa watu ni majambazi. So kuna maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Bungoma ambao waliweza kuenda kwenye mkahawa fulani na kuenda kubisha ili waweze kuuziwa kinywaji, lakini mwenye mkahawa akaweza kukataa kufungua. Kipindi ambapo mwenye mkahawa aliweza kukataa kufungua, mpenzi mtazamaji, hawa maafisa wa polisi wawili wa jela wa Kenya Prison Services, ukipenda KPS, wakakasirika kwamba mwenye mkahawa amekataa kufungua, kisha wakaanza kufiatua risasi. Yaani unaenda kuitisha huduma saa 6 usiku, mwenyewe akikataa kufungua mnaanza kufiatua risasi. Sasa hawa maafisa wa polisi kipindi ambapo walikuwa wanafiatua risasi kuelekea kwa huu mkahawa ambao ulikataa kufungua kuwauzia vinywaji, wananchi ambao walikuwa wanaishi karibu na huo mkahawa, yaani neighbors, waliweza kushangazwa, ni majambazi ambao wameweza kuvamia jirani yetu. Wakatoka na mapanga na rungu, only to find out that ni two police, Kenyan Prison Police ambao wanafiatua risasi eti kwamba wameweza kunyimwa services. Maafisa hao wa polisi walipoweza kugundua kwamba wananchi wameweza kukuja kwa wingi kuja kumuokoa mwenzao, walianza kutoroka wakiwa wanafiatua risasi juu angani.
Kwa bahati mzuri mmoja wao akakamatwa, mwingine akatoroka. Kipindi ambapo mmoja wao aliweza kukamatwa na umati wa wananchi, wananchi waliweza kuamua kwamba wampee adabu kidogo, wakamcharaza kidogo na kisha wakamnyang'anya bunduki yake, kisha wakaweza kumsalimisha kwenye mikono ya polisi wenzao, ambapo mmoja ameweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi na mwenzake sasa hivi anaendelea kusakwa baada ya kuweza kutorokea mafichoni. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza, hawa maafisa wa polisi kama walikuwa wanataka kinywaji, because tumeweza kuambiwa kwamba penye huu mkahawa hupo na penye kituo cha hawa Kenyan Prisoners Services wameweza kuweka kambi yao si mbali na huu mkahawa. Mbona hawakuenda saa 3, saa 4? Wanaamua kuenda saa 6, saa 7 ya usiku, wanaenda kubisha kwa wenyewe ili wafunguliwe wapewe kinywaji. Kama ingekuwa ni wewe, ungefungua? Pili, maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta usalama kwa wananchi wameweza kugeuka, wamekuwa makachinja. Wao ndio wanaamua sasa kwamba wanatoa bunduki kuweza kufiatua angani. Sasa serikali inawahangaisha wananchi kutoka upande huu kwa kuweza kuwawekea taxes kubwa, kwa kuweza kusababisha Wakenya wengi wanapoteza ajira, kwa sababu most of the companies nowadays they are closing, they are shutting because they can't, yani hawawezi wakamudu zile taxes kubwa ambazo wanatolewa, alafu waweze kutumia hela zingine vile vile kuweza kuwalipa wafanyakazi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa wananchi wanauliza hivi, serikali hii inawahangaisha wananchi kutoka hapa, na upande mwingine serikali hii maafisa wake wa polisi wanawahangaisha wananchi vile vile. Huyu ni mwananchi ambaye anafanya kazi yake ya mkahawa, na unaelewa kwenye mkahawa kuna Guinness, kuna Tusker, kuna Coca-Cola na Fanta. Mwananchi huyu anafanya biashara ili at the end of the month aweze kulipa tax kuelekea kwa serikali, vile vile aweze kutoa pesa zingine afanyie maendeleo kwake. Anauliza hivi, watatorokea wapi waweze kuweka biashara zao kipindi ambapo maafisa wa polisi wa serikali wao ndio wanageuka wanakaa majambazi? Huwezi ukaniambia kwamba hawa maafisa wa polisi walikuwa na good intention kipindi ambapo wanaenda kwa mtu saa 6 usiku kwenda kubisha eti kwamba wanataka kinywaji. Kama ni wewe mpenzi mtazamaji, ungefungua hiyo duka lako ama ungefungua huo mkahawa wako uweze kuwauzia kinywaji saa 6 usiku? Kwa sababu huyu mhudumu aliweza kuogopa, alisema maybe hawa ni majambazi, akakataa kuwafungulia. And maybe upande mwingine imekuwa ni mazoea ya hawa maafisa wa polisi kuweza kuenda kwa kile ama kwenda kwa ule mkahawa kunywa vinywaji na wanakosa kulipa. So huyu mwananchi, huyu mhudumu akakataa kuwapea vinywaji kwa sababu maybe wako na mazoea ya kunywa vinywaji na wanakosa kulipa hela. Swali langu ambalo nakuuliza, je, huyu mwananchi mwenye akona biashara zake aliweza kukosea kukataa kufungua duka lake aweze kuwauzia vinywaji? Serikali inatuhangaisha kutoka upande huu, kazi hamuna, taxes ziko juu, tribalism imejaa, corruption imejaa, alafu vile vile maafisa wa polisi watuhangaishe. Accidents zimeweza kuhangaisha wananchi hapa nchini. Vile vile maafisa wa polisi waende kubisha kwa mtu usiku mwendo wa saa 8, saa 7, saa 6 kuenda kunyang'anyana pesa. Ungewaambia nini maafisa wa polisi? What advice can you give to Kenyan police officers and Kenyan prisoners officers? Ningeomba ili niweze kupata wazo lako.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Kwa sauti.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi wameweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje uko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.